Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa pili mwaka 2020, siku ya Jumamosi, juma la 4 la mwaka. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 30 hadi aya ya 34. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu wakampa habari za mambo yote waliyowafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, "Njoni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo." Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakitenda, hata haikuwepo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu kutoka miji yote, wakawatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya kutoa ripoti ya utume wetu. Ndugu wapendwa katika Kristo, ninawaalika tutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatuletea sehemu ya Injili inayotutafakarisha juu ya ripoti wanayorudisha mitume kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili ya leo mitume wanarudisha ripoti ya utume wao kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa namna ya pekee katika Injili ya leo, mwinjili Marko anawaita wale 12 mitume. Baada ya mitume kumkabidhi ripoti yao, Yesu anawaalika mitume wake kwenda sehemu ya faragha wapate kupumzika kidogo. Kwa mara nyingine tena, mwinjili Marko anatukumbusha swala la kutoka na kwenda sehemu ya faragha, sehemu ya kutafakari yale waliotenda katika utume wao. Yesu anawapa mitume wake nafasi ya kufanya tathmini ya utume wao. Katika Agano la Kale, Mungu aliwapitisha taifa la Israeli jangwani, mahali pa upweke, na huko aliwaonyesha ishara na kufanya miujiza kwa ajili ya Waisraeli. Sasa Yesu katika mahali hapa pa faragha anawaonyesha mitume wake jinsi kazi yao ilivyo katika kushiriki malezi endelevu ya taifa jipya la Israeli. Mahali hapa pa upweke na kujitenga ni mahali pa faragha na sala. Hizi ndizo nyenzo muhimu katika utume wa kila Mkristo. Kumbe tunaalikwa sote kuwa watu wa sala na tafakari ili tuweze kufanya vyema utume wetu tuliokabidhiwa na Kristo. Tunapasika daima kutafuta muda wa kujikabidhi mikononi mwake yeye mwenyewe aliyetutuma kuitenda kazi yake. Hapa tunaona kila kinachoweza kuitwa mahadhi ya maisha ya Kikristo. Maisha ya Kikristo ni kuendelea kujisogeza mbele ya Mungu kutokana na uwepo wa wanaotuzunguka na kutoka kwenda kwa wanadamu kutokana na uwepo wa Mungu. Ni kama wimbo wa kufanya kazi na kupumzika. Hatuwezi kufanya kazi isipokuwa tunao muda wetu tuliojitengea wa kupumzika. Na usingizi hautakuja isipokuwa tumefanya kazi mpaka tumechoka. Ndugu wapendwa, hapa kuna hatari mbili maishani. Kwanza, kuna hatari ya shughuli nyingi bila mapumziko na hivyo hata kumsahau Mungu. Hakuna mtu anayeweza kufanya kazi bila kupumzika, na hakuna mtu anayeweza kuishi maisha ya Kikristo isipokuwa anajipa wakati na Mungu. Inawezekana kwamba shida nyingi katika maisha yetu ni kwamba hatumpi Mungu nafasi ya kuongea na sisi. Kwa sababu hatujui jinsi ya kukaa na kusikiliza, muda mwingi ni kazi tu. Hatumpi Mungu nafasi ya kutuongezea tena nguvu ya kiroho na uwezo Kwa sababu hakuna wakati tunapoongea naye hivyo. Je, tunawezaje kubeba mizigo ya maisha ikiwa hatuna mawasiliano na yeye ambaye ni Bwana wa maisha yote mazuri? Tunawezaje kufanya kazi ya Mungu isipokuwa kwa nguvu ya Mungu? Na tunawezaje kupata nguvu hiyo isipokuwa tukitafuta kwa utulivu na upweke uwepo wake Mungu? Pili, kuna hatari ya kujiondoa sana. Kujitolea ambapo hakujajikita katika vitendo visivyo vya utoaji wa kweli. Sala peke yake bila kufanya kazi, hiyo sio sala ya kweli. Sala ya kweli ni ile inayompa nafasi Mkristo kujishughulisha ili kupata mahitaji yake ya msingi. Hatupasi kamwe kutafuta ushirika na Mungu ili tuepuke ushirika na wanadamu, ila daima tutafute ushirika na Mungu bila kusahau ushirika na wanadamu wenzetu, kwani hao pia ni msaada katika kutafuta ushirika na Mungu. Kumbe tujenge uhusiano mwema na wanadamu wenzetu ili tuweze pia kujenga uhusiano mwema na Mungu. Mwisho, tukumbushwe na neno la Mungu kuwa kila mbatizwa anapasika kutoa ripoti ya utume wake kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Wakristo tumepewa wajibu mzito ambao tunapasika kuufanyia tathmini na kuutolea ripoti. Hatujabatizwa tuwe Wakristo kwa majina tu. Tunapaswa kufanya tafakari na kujihoji, tumefanya nini kama Wakristo? Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Eriki Alois Mgaya wa Jimbo Katoliki Ifakara, nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea, nasoma mwaka wa 3 wa Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.